Leo tutazungumza vitu ambavyo dereva anapaswa kuzingatia kabla hajaruhusu gari yake kuingia barabarani.
Aha.
Ya, na lengo la kufanya hivi ni kwamba tupunguze ajali zisizokuwa na lazima barabarani, kwa sababu tunaamini kwamba ajali zinapotokea mengi huwa yanatokea. Kwanza tunapata watu ambao ni tegemezi, familia inapata majonzi sana, taifa linakosa nguvu kazi. Kwa lengo la kuja hapa ni kukumbushana au niweza kusema kwamba wajibu wa dereva hapo barabarani au kabla hajakitoa chombo chake cha moto na kukipeleka barabarani. Kitu cha kwanza kabisa dereva anapaswa kuzingatia, kwanza akague mfumo wa umeme. Mfumo wa umeme kwenye gari yake umekaaje? Kama zile nyaya zimekaa ovyo, hazipo covered, sawa, kwa azirekebishe zile nyaya. Na lengo la kurekebisha zile nyaya ni kwamba zile nyaya zikigusana ni rahisi kuzalisha moto. Na moto kwenye gari ukizalishwa, basi gari yote inaweza ikalipuka. Kitu kingine, kuna baadhi ya madereva ambao wao kuwasha starter ni mpaka aunganishe zile nyaya, nyaya kwa nyaya. Kwa akiunganisha zile nyaya kwa nyaya ndio gari yake inawaka. Sasa ile ni hatari kwa sababu unaweza ukaunganisha zile nyaya ukakosea, baadaye cheche ikatoka na hatimaye kusababisha moto. Kitu kingine tunasema kwamba dereva akague mfumo wa mafuta. Mfumo wa mafuta kwenye gari yake umekaaje? Je, hakuna leakage yoyote? Na kama kuna leakage, basi asiruhusu gari yake kupeleka barabarani kwa sababu tunaamini mafuta ni chakula cha moto. Sasa pindi anaporuhusu ile gari kuendelea na safari wakati kuna ule mvujo wa mafuta, ni rahisi pia kuzalisha moto na baadaye gari kulipuka, na sio tu gari yake, hata gari ya jirani. Pia tunasema akague zile seat cover zake. Siti za gari yake zimekaaje? Zipo covered au hazipo covered? Nikiwa na maana kwamba ile seat cover ikiwa ipo na ile carpet ni ngumu sana kupata moto. Lakini ile seat cover ikiwa magodoro yapo nje ni rahisi moto kudaka kwa haraka sana kwenye godoro kuliko kwenye carpet. Na ndio maana tunaona wazi kwamba ukichukua kiberiti ukawasha kwenye lile carpet inaweza ikachukua hata dakika ngapi, hata moja au na kuendelea kushika moto. Lakini ukichukua kiberiti ukaweka kwenye godoro ni sekunde moja godoro linawaka. Kwa zile seat cover ziwe covered. Kitu kingine tunamshauri dereva akague kifaa cha kuzimia moto. Je, kipo ni salama? Kimefanyiwa service na anajua kukitumia na anakihifadhi wapi? Madereva wengi wapo wanakuwa na kifaa cha kuzimia moto, lakini kwa ajili ya kumridhisha askari wa usalama barabarani, pindi anapomwambia nione fire extinguisher iko wapi, anamwambia hii hapa. Lakini ni wazi kwamba hafahamu jinsi ya kutumia, hafahamu jinsi ya kukihifadhi. Magari mengi fire extinguisher imekuja kwenye ile gari, sehemu special ya kukaa kile kifaa ni kwenye buti. Sawa. Kwa hiyo dereva anaweka kile kifaa kwenye buti, ile si sehemu salama, kwa sababu kule kwenye buti kuna vitu vingi vinakaa. Atapakia mizigo wakati huo fire extinguisher ipo chini ya buti. Mizigo ile itakuwa itaiziba ile fire extinguisher. In case hata tukio linatokea inakuwa ni ngumu yeye kujiokoa. Au anaweka fire extinguisher kwenye buti, yeye ametoka. Mtu baki ni ngumu kufahamu kwamba hili gari fire extinguisher ipo kwenye buti. Badala yake tunawashauri madereva ile fire extinguisher ikae sehemu ya wazi ambayo mtu yoyote ni rahisi kuiona. Endapo moto,
Unaposema sehemu ya wazi, labda kabla hujasogea, unaposema sehemu ya wazi unamaanisha tunaweka wapi kwenye gari?
namaanisha sehemu ya wazi ni sehemu yoyote ambayo inaonekana,
Hata yani nje sasa manake kwamba yani.
sio nje, mule mule kwenye gari. Unaweza ukaweka pale mbele kwa dereva, ukingoni mwa dirisha ukaweka pale, au pale pale kwa dereva kwenye ile siti ya pili kwa chini pale unaweza ukatengenezea kiloki ukaweka fire extinguisher.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, mi ningependa kufahamu hapo kuhusiana na maandalizi au muda wa kufanya ukaguzi, kwa sababu kuna magari haya kwa maana yanafanya safari muda wote, kwa mfano daladala, hata hizi za masafa kwenda wilayani au mikoani. Sasa ni muda gani? Maana tumeona hata ukaguzi ambao wanaofanya ama zile services sijui wanaziita, wanatumia muda mfupi. Wakati mwingine mtu anafanya usiku, anamulikia tochi, akishamaliza safari kesho inaanza. Sasa sijui kama mnavyoendelea kutoa elimu mnawapa muda gani wa kufanya ukaguzi wa magari haya?
Ukimaanisha askari au dereva?
Kwa maana umesema dereva kabla hajaondoka lazima afanye ukaguzi, si ndio?
Okay, yeah. I mean kwamba dereva kabla hujaanza safari ukague gari yako. Hakuna muda mwafaka wa kuikagua gari yako. Sawa. Isipokuwa muda wowote kagua gari yako. Muda wowote. Sawa. Iwe asubuhi, mchana, usiku. Kagua gari yako. Na endapo utaona kuna mapungufu, lile gari usipeleke barabarani. Kwa sababu unaweza ukapeleka barabarani, baadaye inaweza likatokea la kutokea. Licha tu tukidili na masuala ya moto, hata ajali pia inaweza ikatokea. Kwa sababu dereva mwingine anakuwa na gari yake tairi ni kipara. Tairi kipara tunaamini kabisa kwamba huwa zinateleza sana barabarani. Au unaweza ukakanyaga kitu chenye ncha kali na ile tairi ikabasti, ni tatizo. Na vile vile unaweza gari yako umekagua vitu vyote hivyo vipo sawa, isipokuwa ile wepa haifanyi kazi na mvua inanyesha. Na tunaamini kwamba wepa inatusaidia pindi mvua inaponyesha kwa ajili ya kufuta maji ili dereva aweze kuona mbele. Sasa wepa haifanyi kazi na tayari umebeba abiria na unaendelea na safari, mvua kubwa inanyesha. Kinachotokea pale ni kupata ajali.